Kibao, mengine mpaka sijui nini, kuna nini pizza nini sijui dragon pizza sijui kuna Debonizer pizza, Debonizer pizza, hao wana pizza nzuri.
Chicken. Mm.
Wow, Debonizer pizza, pizza zao amazing, ile mbaya ni mzee baba noma. Yani bwana, wana pizza mpaka ya parachichi, sio poa, ya tunda la parachichi.
Wacha.
We, wana pizza za kila aina hao Debonizer pizza, afu wana deliver also. Yaani wafanyakazi wao popote pale una request pizza. Hivi huku unaweza kuagiza chakula kwenye mtandao ukaletewa hivyo, unakuletea hadi hapa nyumbani.
Mm. Unaagiza pizza, unaagiza KFC, unaagiza kwa mtandao, wanakuletea hata nyumbani hapa.
Hapa basi poa. Kule yenyewe yani unaweza ukaagiza chakula chochote kile kinakuja mpaka nyumbani, si unajua zile.
Mm.
Basi kuna Debonizer nini chakula kibao. Sasa pizza zao zikawa amazing.
Sawa, twende kazi eh.
Nikamwambia bibi, mimi nikawa nimeagizia sasa Debonizer pale pizza, afu nimekaa kwenye ile McDonald na nikaagizia Debonizer pizza na nasubiri na pizza yangu ije pale. Pizza yangu ya parachichi ndo ninaipendaga mimi.
Mm.
Basi huku nasubiri pizza ije na bibi namsubiri aje. Nimetulia zangu pale, meseji tena huko, uko wapi? Nawasiliana na mama huko Candice. Nipo bwana, nimekuja kumuona mwanangu hapa, ndo namsikilizia mwanangu nani, mwanangu Mudi, yule dogo anayeuza viatu pale town.
Mm.
Nimekuja kumuona mwanangu hapa Mudi. Ah, poa. Sasa akirudi nipe niongee naye. Kwa tena uongee naye Mudi vipi? Ah, poa, akija nitakwambia, nitakupa ongee naye. Kaona tena huyu tena tunapoelekea utamzimia simu. Ngoja nimalize show yao. Nikamuuliza bibie uko wapi? Nikamwelekeza sasa pale nilipo. Akaja bibie mzungu kaja.
Alikuja simu nywe,
Alivyokuja tu pale mimi simu nikatia ndege tena njui, mawasiliano tena pale basi. Nasubiri wasije karibu shughuli. Bibie sasa pale. Pale nikawa sasa mimi na stock yangu mimi ninayo kama kawaida. Unajua ninapokuwa nimekuja town huku na kwangu hapo ya kupemesa kama kawaida. Bibie kaja kuniona pale na dakika 15. Mzungu kaja pale kuniona na dakika 15. Sasa nilipokuwa nimetulia na nini nafikiria sasa huyu dakika 15 tampa soda gani huyu sieleweki au tutafanya nini?
nitampa maswaga gani?
Na mimi nikamwambia bwana, nahitaji kwanza twenzetu tukapumzike siku nzima, na tulikuwa tumeipanga leo tupumzike siku nzima kuanzia lunch mpaka hapa jioni. Kwa najua pale mimi kipande kile ningeweza kufanya mambo yangu mpaka nikamaliza kipande kile cha ile siku nzima, mpaka yeye angerudi kwa mume wake. Lakini sasa hapa kaniambia tena dakika 15 tu hizi nataka tu kuniona. Mimi utakuwa sio kweli, ngoja. Nikamwambia nisubiri kidogo bibi, sijui unanielewa vizuri, nisubiri kidogo. Basi mimi nikaingia chooni. Kuingia chooni kule nikatoa stafu yangu kwanza ya kupemesa mwenyewe, si unajua zile. Nikatoa stafu yangu ya kupemesa mwenyewe, nikaichukua nikamimina hapa kidogo pam kwenye kiganja. Nilipomimina kidogo nikaifunga nikairudishia. Nikachukua kitambaa leso kama hii nikaitia kwenye leso kwenye kona huku. Nilivyoitia kwenye kona huku nikawa nimekuja nao nimeshika hivi, ila kile kitambaa nimekishika hivi. Nikaja nao pale tumekaa hivi tunaongea. Nikamwambia unataka kinywaji gani? Akaniambia mimi nichukulie Score, Top Score. Top Score ni energy fulani hivi kama huku kama hizi more energy sijui nini kule kuna energy moja inaitwa Top Score.
Ah, ah.
Nichukulie Score au Dragon, hizo ni energy. Nikamwambia energy ya nini? Najisikia tu uchovu uchovu, nimechoka tu, nichukulie energy. Nikamwambia kwa nini tusinywe hata bia? Bia nikinywa saa hizi mume wangu ataniuliza kule nini, utakuwa ugomvi nini, umekunywa kunywa wapi nini? Japokuwa bia tunazo ndani na nini. Kwa hiyo nikinywa bia nje saa hizi itakuwa kwa nichukulie hiyo energy tu basi, nini fresh mind na nini, tupige story mbili tatu na nini nikuone, then tutapanga siku nyingine. Poa. Nikainuka sasa hapa nikamwambia bwana, hapa hawana score hiyo unayoitaka wewe, afu mimi nataka nikupe kitu unacho flavor yako wewe, au kama hana chukua kinywaji chochote. Sasa pale hawana bia, wana hivi vinywaji vya kawaida tu,
Mm. So drink zile.
soft drinks ya hawana bia pale KFC wala McDonald au nini, hawana bia pale.
Mm.
Basi kabidi sasa mimi nitoke pale niende nikachukue nje. Kutoka kule nje nikaichukua ile score, ila nikaifungua kabisa pap. Nilivyoifungua nikatia ile mambo yangu, nilivyotia ile mada yangu nikairudishia vile vile, nilivyoirudishia vile vile nikaifunga, nikaja nayo sasa.
Mm.
Nilivyotia vile, si ndio ikaanza kukorofuka. Unajua hii score hata soda Pepsi au kwa ukitia kitu chochote mule lazima ikorofuke, ipande ije juu.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa naumbuka.
Angalia sasa imekorofuka kwanza, hii ikaja ikanimwagia.
Eh?
Imekorofuka mwanangu, ikaja ikanimwagia.
Ikakumwagikia.
Imenimwagikia eh.
Eh,
Kiona nini tena? Mbona nitakuharibu shughuli? Nikaona sio kweli. Na mimi tena mteja, si unajua ni noma kafaitali.
eh,
Nikaona sio kweli hapo tena, nikazama mwanangu, nikatoa nyingine tena ile ngoma yangu kangundu langu.
ukata
Nikasema nimelitoa kinyamsisi huko nimekalia ile kile kiduka kwa pembeni hapo.
eh,
Oh, nigia nyingine huko. Ah, hii tena ishamwagika. Ah, nikaagizia nyingine. Changamka mwanangu, mida yenyewe tena sio rafiki.
eh,
Nimeagizia nyingine, nilivyokuja ile nyingine nikawa nimeifungua, afu nikaipunguza. Ile kule si imemwagika, nikawa nimeipunguza sasa ili hata nikitia isipande.
mm, mm, mm,
Nikaipunguza yote, nikaacha kidogo sana chini, kidogo sana chini.
mm, mm,
Nyingine iliyobakia nikaimwaga, nikaacha hii huku sasa nzima, afu hii huku nusu nikaimwaga nyingine, nyingine nikanywa, afu sasa nikatia kwanza ile.
mm, mm,
Ile nikaona imekorofuka, afu ikaja ikatulia, ikabaki sasa ya wastani. Kwa hiyo ilivyokorofuka ikaja ikapanda, baadaye ikatulia.
mm, mm,
Ilivyotulia sasa hii yenye dawa tena sasa nilikuwa na hasira sasa, kule nilitia kidogo sasa kwa hasira sasa pale nikaongeza kidogo kipimo.
mm, mm, mm.
Nikaongeza ikawa nyingi kidogo madawa hayo. Nikaongeza ikawa nyingi, afu ilivyotulia sasa nikaanza sasa kuimimina hii nyingine sasa.
Taratibu.
Hii nzima sasa naimimina mule taratibu ili isije nayo ikakorofuka ikapanda. Nikawa naimimina taratibu ikaja mpaka saizi ile ile inapokuwa pale mdogo mdogo, afu nikafunga vile, nikafunga vizuri.
Mm,
Sasa huyu maya anasubiri, mbona anachelewa? Duka hii duka gani? Alinivumilia tu akawa katulia kwenye kiti. Simu nimeiacha pale pale, basi yeye akawa kaa simu ipo pembeni, anaangalia na nini, anasubiri mimi nifuate kinywaji. Nimekuja pale ikabidi sasa nichukue ile nyingine ile ambayo ilikuwa imemwagika, sasa nishaumbuka pale, nimemwagika nini, imenimwagikia.
mm,
Nakuja pale najifanya nakunywa ile nyingine, ile nyingine nimeishika, ila nimeshika kwa juu asione kama imefunguka.
mm,
Nikawa nimeshika kwa juu kwenye mfuniko.
mm,
Nimekuja nao hadi pale, kaambia baby, ah, look, look man, look. No, the time I was open that shit and then it was fall for me, look the way it is. So I'm gonna buy t-shirt pale. Kwamba nitanunua fulana nyingine dukani pale. Umeona hii cold drink yangu imenichafua. Alafu nilikuwa napenda flavor kama yako, ndio maana nikanunua, nisema ya kwangu mimi nikawa nimeanza kunywa huko huko. Ndio ikanimwagikia. Oh, sorry. Si, ngoja baby nikufungulie kabisa mpenzi wangu. Si unajua zile. Nikamwambia kabisa ngoja nikufungulie kabisa mpenzi wangu. Nikamfungulia kabisa, nikamgea. Akaambia onja basi baby. Yeye sasa ananipa mimi.
mm.
Onja basi mpenzi wangu, kaonje. Kanipa tena na mimi. Kaambia nani onje vipi tena wewe? Basi mimi nikaonja nikajifanyia, alafu nikarudishia mule mule. Tena vitu vishati ya vitu mule tena nipe tena na mimi.
Eh,
Na wewe vipi? Na wewe yeye ndo mhusika nitakiwa. Yeye mhusika.
Bwana wangu, hiyo subiri.
Wewe
Hiyo kuna mfanyakazi wangu mmoja alipewa wine ile. Kwa hiyo akaenda akamchukua yeye mimi mwenyewe akaenda akagonga akaambia hii wine hii sio huyu hiyo, kwa hiyo uje taratibu.
wewe Wine ya kunywa taratibu mdogo mdogo.
Jamaa akamwaga mkewe kule. Kumwaga mkewe akaenda akatafuta demu yake mwingine hivi akaipiga hiyo mwanangu. Bwana jamaa alipoipiga alikuta kalala demu hajalala.
Kainywa kwa force na waini si tamu.
Kwa force.
Unajua waini zote yani ni tamtamu yani.
Mm.
Unakunywa wewe unajiona ulevi wala nini? Waini ni tamu, whisky ndio chungu.
Mm.
Waini ni tamtamu. Unaweza ukamaliza chupa zima. Alafu sasa ndio baadaye steam zake, alcohol yake inapanda mdogo mdogo.
Jamaa lala.
Kuna waini zingine za grapes. Grapes ni zabibu.
Mm.
Waini zingine za grapes za zabibu zile. Sasa waini ya zabibu unaona kabisa ina utamu utamu kama wa zabibu zabibu, kumbe unalewa, unaweza ukashindwa kuinuka kwenye kiti. Ukishainywa ile umemaliza ule utamu utamu wewe hujui kama pombe ile ule utamu wewe unakandamiza tu, mwisho wa siku unaweza ukashindwa kusimama kwenda kwenu. Ndo waini zilivyo. Kwa hiyo unywe kwa kuangalia.
Aha.
Sasa hii nikashangaa mimi nimemfungulia tena pale, nimejifanya nimemfungulia kama nimefungua mimi vile, kumbe nilikuwa nishaifungua kitambo na nishati ya vimbwanga vyangu.
Mm.
Ananipa tena mimi tena, baby onja kwanza. Da, kaona wewe onja vipi tena? Mimi moyoni sasa hapo kimuona tena.
Mm.
Ah, nionje vipi tena wakati hii mlengo nimekuletea wewe, afu tena onja vipi? La, huyu naye huyu. Kajifanya pale tena kama naonja.
Wewe bogo.
Nikarudisha tena mule mule, nikarudisha tena mule mule, hapo hapo tena nikamchanganya na story mbili tatu, nikamchanganya tena na story. Sikutaka aangalie pale, mbona kama bado haijatoka hata kidogo, yani bado zima.
Mm.
Ah, Basi kamchanganya na story, yeye akaanza kunywa sasa pale. Nikaona oh, basi mimi nikimaliza kinywaji hichi tu basi namaliza hapa naondoka. Kaambia jitahidi basi wewe maliza hiyo, afu nitakusindikiza. Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Ni lini mpenzi wangu? Maana tushaingia ulimwengu wa mapenzi tena.
Ah.
Kwa hiyo sasa lini nataka tukutane? Leo nitaka leo tukae muda mrefu kwa sababu muda ule wa lunch ule usema ule nitaka tukae lunch mpaka saa hizi dina inaingia ndo nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini tena Mungu akipenda next week kama vipi nitatafuta siku nyingine nitakayokuwa poa.
Mm.
Nikaona hapo sio kweli. Basi poa, malizia kwanza hicho kinywaji. Mimi tena naomba dua pale. Si unajua zile na nishamjaza kwenye kingi nini, naomba dua nini amalize kile kinywaji.
Mm. Mm.
Basi kaenda kaenda mdogo mdogo, story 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 story.
Maki imemea chini.
Kinywaji kile kimeisha. Kinywaji kile sasa kinaisha bwana, sasa mimi nataka kuondoka. Mimi sasa nitakuondoka vipi? Kaa kidogo, subiri vyombo vipande hapa.
Mm.
Wewe vipi? Kaa usubiri vyombo vipande. Moyoni sababu nasema kaa kidogo.
Wakati vyakula vyenu pale nini mshaagiza mshakula pale.
Mimi sasa hapo na pizza yangu sasa imekuja sasa, kwa sababu si nili request, nimeagiza pizza, Debonizer pizza.
Mm. Mm. Mm.
Nikashangaa pizza yangu imekuja pale. Kuja nilikuwa nishawapa address na nini, niko sehemu fulani, maana wale pale unawapa address wanakuwa wanajua wakuletee wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimewapa address, bwana niko hapa, nikawa nimewapa address, nikashangaa tu pikipiki imekuja huu hadi pale. Basi sasa yule akawa anatafuta. Sasa mimi nilivyoona ile Debonizer tu pale kwa sababu simu huku si nilizima nimetia ndege, akawa tena ananitafuta anione.
Ukajua ni wewe. Mm.
Mimi tena nilivyoiona tu pale, aya, ndo nikakumbuka Debonizer yule, nikaiwasha ile simu pale tap. Fasta tu message ikaja na mnyu ikaja, akaanza kunitafuta sasa, nikamuona ndio yule. Nikaenda pale mimi nikachukua Debonizer pizza yangu nikaja nayo hapo, nililipa kwenye mtandao tayari. Basi yule kamaliza, baada ya kunipa mimi kageuza huyo, kaambia baby, hapa nilikuwa nimekuletea wewe. Afu wewe bwana, umejuaje kama mimi napenda hii? Kaambia hii mimi mwenyewe ndo favorite yangu. Si unajua this is my favorite, so I was buy for you because I want to try you, you supposed to eat this because it is my flavor.
Mm.
Yani kwamba hii ni chaguo langu, kuona wewe nimekupa ule ili wote tuwe kitu kimoja, yani iwe flavor yetu.
Kitu kimoja. Mm.
Can you eat this small small little bit and then when you finish this I'm gonna take you home. Kwamba ukijitahidi ule hii afu ukishamaliza nikuchukue nikupeleke nyumbani ya.
Ukimaliza.
Afu wewe bwana nitakula kwa sababu ndo umeleta wewe mpenzi wangu na nini. Huko mimi nasubiri vyombo vipande huku mwilini, si unajua zile.
Mm. Mm.
Na huu muda uliokaa hapa wa hii pizza kuila hii, nikaona kabisa mpaka tukimaliza hii pizza hapa kuna dakika 10 zingine hapa zitakuwa vyombo vishapanda vizuri baridi.
Mm. Vyombo vitakosha. Mm.
Tukawa tunaanza kula pizza mdogo, kuna mwangalia saa huku tena mimi na chat na message zingine zingine tu, message zingine zingine. Kumbe yule bibi Esther Candice naye simu sikashaona hii mizima zikawa zinaingia message kurugi kurugi mfululizo, unajua uliko wapi, uko wapi, mbona umezima simu, zinaingia tu.
Mm. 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 Mm.
Nikaona hapa disco litaharibika sasa hivi. Hii message message, nikarudisha tena mizali pizza nishaona, nikarudisha tena kwenye ndege tu, nikaweka kindege kim kimya, isiwe tabu.
Ukarudisha ndege.
Nikawa sana piga stori zingine huku namuuliza yule bibi sasa, kwa hiyo sasa inakuwaje? Yani story story tu za hapa na pale tu, kalikwenda za kimahaba sometime moja, si unajua zile.
Stories zile za hapa na pale zile.
Basi namuona sasa yule bibi pale alipokaa anaanza kulembua.
Ananyong'onyea. Eh,
Unajua kitu usichokitumia afu ukija ukiwekewa lazima kitakuchukua faster kuliko ile ule unga nilomtilia.
eh, eh, eh.
Yani kwa mimi ninauvuta sometime moja, yani hata naongeza na mwingine na baridi, yani fresh makodina, mimi kwangu mimi ndo naona poa.
Mm. Sure.
Lakini kwa yule bibia kwa sababu sio kilevi chake na sio mtumiaji, kwa hiyo nilivyomwekea ile alianza kulegea, naona macho kwanza anaanza kulembua, yes no, yes no, unajua yani kama mlevi kashalewa pombe. Baby, yani tunaongea mimi huko usingizi kama mtu mwenye usingizi anataka kulala, unamuona hivi tunaongea naongea, naona yes, hapa huyu vyombo vishakolea. Nika request Uber. Ta, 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 ta. Nika request Uber. Uber nini, taxi kule ndo tunaita.
Eh, eh.
Nika request taxi, nikaita gari huku, nika request Uber fast. Ta, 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 nikatuma address ya pale ta, ta. Uber imekuja tu, mimi yule bibie tena nikamtia begani, unajua zile.
Mm. Mm.
Yaani baada ya kurequest Uber tu nikamtia begani yule bibie. Yani ile kitendo cha kumtia begani tu Pale pale ndo akapata